Nyumbani na nobody is coming up for our rescue.
And after that, cracks have emerged within the Orange Democratic Movement, barely a day after top party leadership CS Wycliffe Oparanya and Secretary General Catherine Omanyo convened a national strategy meeting. Addressing journalists in Malava, a faction led by Lazaro Luchelele accused the party leadership of sidelining long-standing grassroots members in favor of individuals they claim are not legitimate party supporters. The disgruntled group expressed frustration over what they described as persistent neglect by the current administration.
Kama unaona uzito kule, usivumilie, wewe ni ndugu yetu. Sisi tumejenga mnara wa Sifuna. Ni kwa sababu maneno ya Ruto anafuata hao wakora. Sisi tumeamua kama itakuwa vile inaenda, Barasa kuja join mnara ya Sifuna tukonge hii watu vita.
Kama unataka president, simama na Ruto, mwangaliane mtu kwa mtu, lakini wacha kuja kwa nyuma nyuma, anataka kuwa party leader ili kuja unyanyasa watu wa Kakamega. Tunakwambia hiyo biashara unatengeneza hiyo, tumekuonea 18 na tunakwambia sisi kama watu wa Malava tunaenda kumuonyesha nyinyi hiyo maneno mliona Ol Kalou itakuwa times 2.
Watu wenye Oparanya aliita hapa Malava, hao watu hawako watu wa ODM. Yeye aliita tu watu wa brokers, amekuja kuibia pesa. Hiyo mambo sisi watu wa Malava sisi tumekataa.
All right, and with that, we take a first break here on KTN News Desk. There's a lot more in store. See you on the other side of that break.